Mimi AlphayoJapani Kidata naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi AlphayoJapani Kidata naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi.
Mimi MSALIKA Robert Makungu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi MSALIKA Robert Makungu naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tunafahamu ni kwa kiasi gani umejipanga kulisaidia taifa letu la Tanzania kupiga hatua mbele kimaendeleo. Kila mmoja mwenye dhamira ya dhati katika taifa hili hana wajibu wa kukuunga mkono na ili kuhakikisha kwamba ndoto ulionayo inatimia na hatimaye taifa letu kama ambavyo tumedhamiria liweze kuingia katika nchi zilizoendelea ambazo ni za daraja la pili. Bahati nzuri kuna miongozo na msisitizo ambao umeweka kwa sisi tunaopata fursa ya kwenda kukuwakilisha katika mataifa ya nje. Cha msingi ni kwenda kuhakikisha kwamba tunatafuta fursa kwa ajili ya kuhamasisha wawekezaji waje nchini kuwekeza ili hatimaye tuweze kuwa na vitega uchumi ambavyo vitaweza kuchokonoa na kuimarisha uchumi wetu uweze kusonga mbele. Lakini pia lazima tuangalie balance of trade ya haya mataifa yetu, kwa sababu kwa takwimu nilizonazo za hivi karibuni, balance of trade bado tuna import zaidi kuliko ku export. Kwa hiyo ni wajibu wetu pia kuangalia masoko ambayo wafanya biashara wa Tanzania wanaweza wakaya access katika hizo nchi mbili, lakini na kuhimiza na wawekezaji waje kuwekeza kwenye yale maeneo ambayo ni strategic ambayo mmeyabainisha.
Mheshimiwa Rais, kwa nafasi yangu ya katibu tawala kama mratibu na msimamizi wa shughuli za serikali kuu mkoani na katika serikali za mtaa, naahidi kwenda kushirikiana na wenzangu katika structure yote ya regional administration na local government kuhakikisha kwamba tunasimamia ajenda zote za serikali ya awamu ya tano. Jambo jingine, Mheshimiwa Rais, kwa nafasi ulioniteua nitakuwa katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuratibu kazi za vyombo vya dola ama wajumbe katika kamati ile ili kuhakikisha kwamba yote yanayopashwa kufanyika ili kuhakikisha mkoa wa Tabora unakuwa salama yanafanyika.